Anza darasa moja mpaka kulimaliza, tukaanza jingine pia, lakini kufikia katikati tukapata fedha hii ya COVID. Kabla ya COVID tulipata milioni 2.5 ambazo zilitumika kumalizia yale madarasa. Baada ya hapo tukapata serikali kuu.
Kutoka wapi?
Baada ya hapo ndo tukapata milioni 40 ya COVID. Milioni 12,500,000 nimeshaisemea, ambayo ndo ilitumika kumalizia hayo madarasa.
Okay.
COVID ilijenga madarasa mengine mawili tofauti.
Kwa hiyo hizi milioni 55 ya wananchi na yenyewe imejenga darasa moja na kufikisha nusu au yaani sio elfu shilingi 55,000.
Hapana, sio milioni 55. Yaani kulikuwa na mchango wa shilingi 55,000 ambao ndio ulikuwa unajenga.
Sawa.
Kwa hiyo sio fedha zote ambazo zilitumika hapo. Baada ya kupata fedha za kumalizia, nadhani mwenyekiti wa kijiji anajua
Waliokuwa wanakusanya fedha ni kina nani?
ni kijiji.
Mtendaji wa kijiji yupo au leo hayupo?
Sio, huyu ni mgeni.
Hapana, hata aliyekuwepo ni alishahamia ofisi ya mipango.
Okay.
Ni huyu Nyosha mkono.
Na hao wananchi hawajawahi kusomea mapato na matumizi?
Wamesomewa.
Huyu ndiye alikuwa mtendaji wa
Umesomewa?
Ndio wamesomewa mchango wa kwanza wa shilingi 55,000.
kijiji.
Mchango huo ndio ulizua taharuki na kuna baadhi ya fedha ambazo ndio kuna wenye viti lakini walishazirudisha.
Nyosha mkono.
Na baada ya mchango huo pia juzi wakakubaliana kuchanga mchango mwingine kwa ajili ya ujenzi wa zahanati. Kwa hiyo hawawezi kuanza mchango mwingine kabla hawajasomewa matumizi ya kile ambacho walishakichanga mara ya kwanza.
Kwa hiyo umeshasomewa mapato na matumizi.
Ndio mimi ofisini kwangu nina muktasari ya wamesomewa taarifa ya mapato na matumizi kama 200 na
Wananchi walikuwa wangapi? Okay. Haya, waliokuwepo mapato na matumizi kusoma wanyooshe mikono kwa kijiji hiki.
Mbunge. Naomba tu, naomba mbunge
Haya, naona ni karibu
ni
waliokuwepo huko hamkuwepo eh? Haya, tatizo watu waliokuwepo ni kama robo, wengine hapa hawakuwepo. Sasa nilikuwa naomba tu governor, ngoja kwanza, unataka kusemaje?
mbunge, naomba
Hebu simama hapa hapo uongee, lakini bila mic.
nilikuwa naomba nisaishe hapo. Wakati kilipishwa shilingi 55,000 ni huyo huyo ndiye alikuwa mtendaji wa kijiji. Kwa hiyo sio mtendaji mwingine, mtendaji wa kijiji ni mtendaji wa kata. Na tulipochanga tayari madarasa ilikuwa imejengwa. Tulikuwa tumeinua madarasa kwa shilingi 22,000 tulikuwa tumeshatoa. Kwa hiyo madarasa moja ilikuwa limefika lenda na lingine lilikuwa chini. Sasa hela ya COVID ilijenga darasa ipi? Na zile zingine mtendaji huyo huyo ndiye alikuwa mtendaji wa kijiji na ndiye aliyepokea.
Anyway, sasa kwa sababu hatuwezi kupata ukweli bila kuwa na taarifa nzuri, mimi nadhani tu nani governor tu uandae taarifa nyingine au ile uliokuwa ushasoma.
Sawa mheshimiwa, nimesema COVID imejenga madarasa mawili, wao ndio wameanza.
Okay, sawa. Okay, nimekuelewa. Nadhani umesikia kwamba madarasa yenu mliochanga haikufika mwisho. Kwa hiyo serikali tukaleta milioni 12,500,000 za kumalizia madarasa. Sasa ulikuwepo kwenye mkutano?
Sio hivyo mbunge. Ndio mbunge.
Ulikuwepo?
Mimi nilikuwa hapana, mimi ni mwananchi na ndio nilikuwepo, lakini kama unatatanishwa usimpe ati kutatanishe.
Ulikuwepo? Sasa nakubali, lakini ulikuwepo eh?
Madarasa tulikuwa tumeshajenga kabla ya hiyo serikali kuingia madarakani. Hii serikali sasa iliyopo, madarasa tayari tulikuwa tumeshajenga.
Kwa hiyo huu mchango ni wa lini?
Ni wa mwaka, ni wa hawa sasa ndio wameanza.
Naomba baba nisaishe.
Ya lini mmechanga lini?
Yaani kuanzia hata hii ya hospitali na kuna wamama naomba kwa.
Inawezekana kuna ukweli, lakini pia kama huko kwenye mkutano wakati unaweza kupata taarifa ambazo sizo. Kwa hiyo naomba hilo mlichukue, mkae kwenye kamati kwenye ODC, mlijadili, mlichakate, mpate ukweli, na wazee wetu, watu wetu wa chama wawepo ngazi ya kata, mkae mjadili kama kamati yetu, alafu mtatoka na jambo ambalo na mimi mtanishirikisha ili hiyo ODC ambayo inaongozwa na diwani, mkitoka na jambo, naamini diwani hawezi kusaliti wananchi wake. Mtendaji wa kata ambaye amepewa kusimamia sheria naye hawezi kwenda kinyume na sheria, na hata watu wetu wa chama ambao ndio wanasimamia ilani, mwenyekiti na katibu na viongozi wote mlioko hapa wa ngazi zote, hamwezi kufanya kuangusha nchi yetu kwa maana ya kufunika ukweli. Kwa nadhani hilo mkalicheki, alafu mtapata majibu. Lingine.